Sikiliza watu wa Mungu, ninaogopa sana, naomba Mungu anisaidie nisikufundishe wewe kukuingizia dini au hofu ya dini badala ya imani.
Listen, people of God. I am very afraid and I ask for God to help me not to teach you to enter a religion or a fear of a religion instead of faith.
Kwani kilichowafanya watu wasimfuata Yesu watakuwa na matatizo, wengine wakamfuata usiku, ni kwa sababu kuna fundisho la dini limewashikilia,
Why? What makes for Jesus, others went at night because there was a teaching of a religion that was holding them back.
kuna mapokeo yao,
There were traditions.
kuna misingi yao.
There was foundations.
Yesu alipokuja, hata Paulo anasema nilipokuja kwenu Wagalatia niliwafundisha imani, niliwafundisha fundisho, na nilipowafundisha fundisho la Yesu magonjwa yaliondoka, mkapokea Roho Mtakatifu, mkapokea nguvu za Mungu, mkaanza kuona miujiza na mafanikio, mkaanza kuona milango inafunguka.
And when Jesus came, even Paul is saying, when I came to you, Galatians, I taught you faith. I taught you a teaching. And when I taught you a teaching of Jesus, disease flee, and you receive the Holy Ghost, and you receive the power of God, and start seeing miracles and prosperity. You start seeing doors are open.
Nani amewaloga?
Who have bewitched you?
Yes.
Mafundisho gani tena?
Which teaching of again?
Nilipoondoka yalikuja kwenu, yakawatoa kwenye msingi wa imani, yakawapeleka kwenye mapokeo ya sheria.
When I left, they came to you and take you out of the foundation of faith and brought you to the tradition of laws.
Wagalatia 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga?
Nyinyi Wagalatia hamna akili. Ukisikia mtume amefikia hapo, akawaambia watu alianzisha kanisa akaliacha, amerudi, anawaambia hamna akili.
If you hear Apostle reach here, he left them and he returned. He said, you are fools.
Usiangalie tu neno hamna akili, tafuta kwa nini amechukia.
Do not look at that word that you are fool. Look why he is angry.
Yesu anaposema enyi kizazi kibovu kisicho na imani kilichopotoka,
When Jesus is saying, you generation with no fear that you are lost.
usiangalie tu ukali wa Yesu kwamba hawana imani, wamepotoka, ni waasi,
Do not look at the harshment of Jesus that they don't have faith, they are rebellious.
ni wanafunzi anawaambia,
There were disciples who he was telling them.
baadaye wanamfuata Yesu.
And later on they went to him. Jesus, you did not look at your heart.
Ukali wako hatujauangalia, tunataka kujua nyuma ya ukali wako, kwa nini ulikaripia wakati tumeshindwa kutoa pepo?
We want to know behind that rebuke while we failed to take out the demon because of the lack of your faith.
Akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwani sisi tulishindwa kutoa pepo?
Why did we could not drive that demon out?
Ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Because of the lack of your faith.
Mkiamini hakutakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
If you believe, there will be no word that is impossible to you.
Na huwezi kuamini juu juu tu, lazima ukae, lazima ufundishwe, lazima usikie neno la imani.
And you cannot believe just on air. You have to sit, you have to be taught, you have to hear the word of faith.
Huwezi kuwa na imani kupitia neno la Mungu
You cannot have faith through the word of God and be a billionaire in this country if you are not taught the word and the foundation of the word for you to be a billionaire.
kuwa bilionea ndani ya nchi hii kama hujafundishwa neno na misingi ya neno, wewe kuwa bilionea.
Yes.
Huwezi kuwa na imani ya kupona
You cannot have a faith to be healed if you are not taught.
kama hujafundishwa. Nikisimama hapa nikaanza kupinga, hakuna miujiza, miujiza yote ni feki, hakuna miujiza, hakuna utajiri.
When I stand here and start to go against, there is no miracle. Miracle, all miracles are fake. There are no miracles. There is no richness.
Siri ni kwenda mbinguni.
The secret is to go to heaven.
Tujifunze utakatifu.
Let us learn to be saved.
Utakuwa mtakatifu sana, lakini mifuko yako itakuwa na viraka.
You'll be very holy, but your pockets will have.
Mimi nataka moyoni uwe mtakatifu, mfukoni uwe na hela, kichwani akili zifanye kazi.
I want for your heart to be holy, in your pocket to have money, in your mind, your mind works well.